Wengi hamjui thamani ya kuwa na wazazi kwa sababu bado unao. Ngoja siku wakiondoka, utajua umuhimu, nafasi, maana ya wazazi katika maisha yako. Wengi hamjui. Sisi ambao tuna wazazi wote wawili tunaelewa maana yake ni nini. Siku moja mshirika wangu alifiwa na wazazi wake, alifiwa na baba yake. Alikuwa ameshaondokewa na mama na baba akafariki. Akaniambia hatukuwa tunajua alikuwa anaumwa, ana kansa, yuko hoi, akaa yupo tu, tunasubiri wakati wote, lakini ile angalau yupo tu, yuko kitandani anapumua, ilikuwa mambo yako vizuri. Lakini the moment ameondoka, vitu vilibadilika. Wale ambao mnawachukia wazazi bila sababu, unajua kuna maroho ya kuchukia wazazi, kuna mapepo ya kuchukia wazazi, kuna vitu vinamvaa mtu bila sababu, anachukia wazazi. Kataa katika jina la Yesu Kristo. Kataa katika jina la Yesu Kristo. Mnatupenda wachungaji, Mungu awabariki. Mnanipenda, Mungu awabariki. Baba yako wa kiroho niko hapa, Mungu akubariki sana. Lakini mimi tumekutania kanisani. Mama yako alikuanzisha tumboni, baba yako alikuanzisha kiunoni mwake. Walipambania maisha yako kwa gharama nyingi sana. Leo hii kataa roho inayokutenga na wazazi wako. Labda wakisema fanya dhambi uende jehanamu, hapo sawa. Lakini kama hawakuzuii, kama sio kwa habari ya kwenda mbinguni, habari ya wokovu, hapana. Simama na wazazi wako.